Sijui Nora atamweleza nini mtukufu Malkia Sheila zaidi ya kuambulia makofi mdundiko mpaka magego ya chanike, kwa maana siku za mwizi ni 40 na zimefika rasmi kwa Nora, kanaswa, hakika atajuta. Perfect. Kufuma kwa Nora kuna mambo makuu matatu, likiwemo la kuisha kwa hii series ya SONAA If Possible, na nitakupa fact kwa nini inaisha na ni nini kinakuja baada ya SONAA series exactly. Jambo la kwanza, kama Malkia Sheila na SONAA wakafanikiwa kufungua mlango na kuweza kumuona KP mle ndani, Nora anaweza kujitetea kuwa sikutaka nimuue kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, kipindi Nora na SONAA wapo kule kwenye mjengo ambapo KP na Kisai walihitaji kukata mkia wa SONAA, Nora atasema hivi: niliwaona watu hawa kwa maana ya Kisai pamoja na Dakid wakiwa tayari wameshamdhuru KP na muda huo walikuwa wanataka kumdhuru SONAA. Sasa nikaona njia nyepesi ni kumchukua na kumpa mateso ya muda mfupi KP na kumficha ili wale watu walio na nia mbaya juu ya KP waamini kwamba mimi ni mbaya zaidi yao na wasiweze kumgusa KP ili awe salama. Na nilichukua maamuzi ya kuyafanya hayo kwa sababu niliona herufi ya alama A ama herufi A kwa lugha ya Kiingereza vizuri kabisa. Hivyo utetezi huu unaweza msaidia Nora kwa Malkia kwa kutambua kwamba mwanaye ndiyo huyo rasmi. Sasa kama KP ataeleza yale yote ambayo yali happen ama kutokea pale ndani kuhusu Nora kutaka mimba kutoka kwa KP, na punde baada ya kuulizwa swali hilo Nora atajibuje? Au ndio makofi mdundiko kutoka kwa Malkia Sheila yatamuandama? So far tatizo jingine lipo kwenye mimba ya SONAA. Usijali, hili jambo nitakupatia ufafanuzi mzuri hapo mbele. Tukija kwenye jambo la pili, tuliona KP akiwa katika harakati za kutaka kujikomboa ili akimbie. Hivyo yawezekana panapostahili ama panapobidi, baada ya KP kuweza kupata upenyo punde tu baada ya Nora kufunga mlango, unaona inaweza kuwa ni pona pona ya Nora na ushahidi wote wa mle ndani ukawa umefutika punde tu baada ya Malkia Sheila na SONAA kuingia mle ndani. Hivyo wakifungua mlango na wasipofanikiwa kumwona KP, basi Nora atatumia mwanya huo kusema huyo mtu ambaye mnamtafuta alikimbilia humu ndani, nimemsaka sijamuona, hivyo nikaamua kufunga mlango. Then jambo la tatu, ukiangalia situation ya series ilipofikia, unajua kabisa ipo mwishoni, japokuwa script za KP unatakiwa kuwa nazo makini sana, maana zipo katika mfumo wa ascending to descending order then ascending order. Tafsiri yake ni kwamba script za KP zinaanza zikiwa zimenyooka, then muda mwingine zinakupoteza kidogo, kisha zinarudi kwenye mstari nyoofu au mstari husika. Ndiyo maana ya ascending order to descending order then ascending order. Maana yake ni nini? Back to the movie. Kama mtukufu Malkia Sheila akampata mwanaye KP wakafahamiana na SONAA mdogo wake, kifuatacho ni SONAA kuitoa mimba hiyo ili kuiepuka laana ambayo inaweza ikaja mbele yao, na hatimaye watarudi kwenye himaya wote watatu akiwemo KP. Then Nora, kama Malkia Sheila atamwonea huruma, basi atampa kacheo fulani hivi kamchongo ili kampe tabasamu la kiaina aina fulani hivi. Haya, upande wa Dakid na Kisai wameshaona vimbwanga vizito, wataamua kuachana na harakati za kufuatilia mkia na watajihusisha kila mmoja na shughuli zake au na shughuli yake. Mfano, Dakid yeye ni muuza viazi gengeni, na hapo awali tuliona hivyo, na hisi alikuwa anamendea pesa za mkia ili akakuze biashara. Na upande wa Kisai kama kawa ni mwendo wa kudungwa na shoti za umeme, kwa sababu yeye ni fundi simu, hivyo kibanda chake kinamuhusu kuweza kufanya kazi zake. Hapo ndipo unaweza kuwa mwisho wa SONAA series. Japo nimesema hivi, script za KP ni za kuwa nazo makini, kwa sababu inaweza kuwa imeisha, kumbe ndio kwanza inaanza. Well, hiyo ni prediction review ya kwanza, na prediction review ya pili ni kuhusu ujio wa series nyingine ambayo ni mwendelezo wa season 1. Je, wajua ni ipi? Perfect, ipo hivi. Kuna matukio mawili yanayofanana yaliyopostiwa kwenye Instagram page ya KP na Kisai Na yote kwa pamoja yalidokeza ujio wa season 2 ya Wamangush, ambapo KP aliposti kwa kuandika hivi: nani anaikumbuka series ya Wamangush na unakumbuka nini ukiona hizi sura? Sura zenyewe ndio hizi ambazo unaziona hapo kwenye screen yako. Then at the same time Kisai aliposti video hii tarehe 1 mwezi wa 5. Kumbuka kwamba KP aliposti siku 6 ambazo zimepita hivi. Yes. Sasa Kisai yeye aliweza kuandika hivi: wangapi mmeimisi ije season 2 ya Wamangush, akiwa ameposti video fupi ambayo unaiona hapo kwenye screen yako. Sasa ukiachana zile posti za Facebook na TikTok zinazoelezea jambo moja, huenda baada ya SONAA series kuisha Wamangush season 2 ikaja. Na hiyo Wamangush season 2 ikija, ni nani atakayeshika nafasi zifuatazo? Nafasi ya kwanza, Diboz Manuva alishakufa. Nafasi ya pili, Suraj alishakufa. Tatu, Kisai na Sheila walionjwa na mlipuko wa asidi wakafa. Nne, baba yake na Zebu alishakufa. Je, nafasi hizo zitachukuliwa na nani? Hivyo kuna ujio wa waigizaji wapya ukiachana na Dakid pamoja na Mul Baby. Hivyo tutarajie series itakuja katika mfumo mwingine wa waigizaji wengine ambao hapo awali hatujawahi kuwadhania. Lakini pia ikumbuke mwishoni mwa Wamangush season 1 kulionekana mkono ukiokota zile hereni za Sheila kwenye majivu. Na swali jingine lenye utata, kipindi cha kwenda kutazama makaburi KP alienda na Zebu kwa maana ya kumtazama baba wa Zebu. Likoma alienda kutazama kaburi la Diboz. Sasa lipo wapi kaburi la Kisai na Sheila waliolipukiwa na asidi? Na sio hao tu, bali lipo wapi kaburi la Suraj? Hapo lazima uwe makini, huenda watarudi season 2 wakiwa wamefufuka kama mizimu. Haya, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fembo and within this video nitakujuza kuhusu prediction review au bashiri ya matokeo ambayo huenda yakaja kutokea kwenye next episode ya SONAA series na update kuhusu Wamangush season 2. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo niliyoyapenda na yale ambayo sijavutiwa nayo, nitakujuza pasipo na shaka. Cha msingi hakikisha unaifuatilia series hii kwenye account ya KP wa Aquino Mjini YouTube ili upate kunielewa na kuielewa prediction review yetu kutoka hapa Kibox Media. Bila ya hivyo unaweza kuona nyota nyota zinaelea kwa macho na kupata understanding ndogo kiasi. After saying so, sasa twende kazi. Binafsi nimependa jinsi ambavyo Kisai na Dakid kimewaramba, hasa Dakid, maana kwa ubishi aliyokuwa nao kipindi cha hapo awali, hakika leo kimemnywea. Kama watarudia tena kufuatilia mkia, nitafurahi sana kitakapo waramba kwa mara nyingine, lakini na imani kwamba Kisai na kile kitu ambacho amekikumbuka kwamba kuna lile kofi moja mdundiko ambalo alipigwa na Malkia Sheila, hakika mambo yalikuwa manono. Muda huo sijafurahishwa na tabia za Nora, japo lengo lake ni ufalme ama kutaka vyeo zaidi kupitia mtoto atakayezaliwa tumboni mwake. Sasa makofi kutoka kwa Malkia Sheila yatamkuza akili na hatimaye awe anayejitambua. Finally, hebu nijuze unadhani kwa prediction ya review yetu ya SONAA series, ukiachana na update kuhusu Wamangush season 2, hii SONAA inakaribia kuisha ama bado inaendelea kwa mujibu ambao nimekupatia story? Eneo la comments lipo wazi, nijuze, mimi nitakuwa hapa kwa like comment yako na kukujibu panapo swali. Cha msingi zingatia kuandika comment ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, maana ukiandika comment mbovu ambayo haisomeki na lugha tata, basi nitaifuta mara moja. Na kama Kiswahili ni kigumu kwako, usiwazi, charaza Kiingereza nami nitarespond respectively according to what you have said. See you until the next prediction review against the SONAA series or Wamangush season 2 if possible. Ciao.